Na sijui tunaongelea nini. We in fact unafaa uishie.
Ile kitu naweza kwambia unisamehee, sitairudia tena.
We mungwana ako na masikio.
Sitairudia tena hiyo kwa sababu saa
Kurudia na nini? Ushafanya, hakuna cha kurudia. Chenye ushafanya, ushafanya, it is irreversible.
hiyo uhusiano yangu na yeye imeisha kama.
Na ni
This guy ni kiongozi wenu wa kwaya. Inafika aje to an extent kwamba hati mnaongelea mambo ya mimba yake ya pili? Hii ya kwanza kwanza ni gani? Hebu ni understand. Mimba ya kwanza ni gani?
umejua nilikuwa namdanganya hivyo ndio afikirie.
Sasa nikuulize, sababu ya kumdanganya ni nini? We ni who are you? Unajijua vizuri?
Babe,
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon, hoping you're doing fine. And if you're quite blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things, different times in marriage, how to marriage, when to join, how to read red flags, and how to just stay forever if need be. Sitaongea mengi sana. You all know the gentleman hapa. And I had summoned the three of them, but it's quite unfortunate madam atakuja for reasons which I cannot quite tell because tumekuwa tukimngoja toka asubuhi na maybe they know whereabouts ako wapi, but nitaanza na the victim, of course, the gentleman vizuri vile alisema he really tried his best. Karibu sana mkubwa, na nimewaita hapa tujaribu kusolve kitu.
Asante.
Kuna watoto na we ni mtu wa heshima. Yote yamefanyika, but ni vizuri tujue ukweli yenye hata tukisema let's move on, tunajua tuna move on past what. So maybe utatuanzia maybe story yako na bibi yako imeanza aje ndio ifike pale tumefika leo.
Okay, thank you. Hii story mimi kwa sahi hata bado niko na hasira sana kwa sababu ya haya maneno yenye nimeweza kuyajua of late, kwa sababu ni kitu sijakuwa nimejua kwa muda mrefu, kwa sababu bibi yangu naona tumekaa na yeye miaka mingi sana, na toka tuanze kuishi na yeye amekuwa, she has been just a good wife to me with respect, very submissive, na ndio maana mi nikaishi kumpenda hiyo muda yote. Nikamlinda vizuri. Kiangalia we mwenyewe unajua huyu ni bibi ya mtu mwenye amewekwa vizuri, ushaona. So kwa hii muda mrefu yote yenye tumeishi pamoja, sijawahi mpata na makosa yote, wala hajai nionyesha signs za makosa yote. That's why nimekuwa very supportive kwa hiyo muda yote, na pia amekuwa tu submissive until the day tuliweza kupatana, ndo nikaweza kujua kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika maisha yake yenye sijui. Hata saa hii ndani yangu ninaamini kwamba kuna yale mambo ambayo yenye naweza kuwa hata bado sijajua, kando na yenye nimeweza kujua, unaona. So hiyo kitu imenikasirisha kwa muda huo muda wote, na saa hii hata sijui kitu gani naweza nikasema, lakini ukweli wa mambo ni kwamba yeye kama mke wangu tumeishi, tuko na watoto, ni familia ambayo mimi nimejitolea kama mwanaume, ninatunza familia ambayo inakuwa, unaona. Kuwa na watoto watatu sio mchezo bro, unaona. Na tunza familia yako uone kwamba umeiweka kwa misingi ambayo unataka, si kitu rahisi. Na kuwa kwamba nimemjua mke ambaye nimempata kwenye kanisa, tukaoana katika kanisa na tumekuwa tukiishi vizuri, kuja kupata betrayal ya aina hii haijanifurahisha. Pili, ananibetray na mtu najua, unaona. Na mtu ambaye ananibetray na yeye ni mtu siwezi nikakaa chini hivi nikafikiria siku hata moja ni kwamba anaweza akafanya kitu kama hicho, ushaona. So haya ni mambo ambayo yamepelekea mimi kuwa kwamba hata kama niko na nguvu ya kuongea saa hii ni ile kwa sababu je, mwanaume lazima ujikaze kuzungumzia mambo ikiwa imetokea, kwa sababu pia tena at the end of the day this is a family issue, unaona. So siwezi sema kwamba nainyamazia tu, lakini ukweli ni kwamba mimi kupata mke wangu najitolea vile nilikueleza the other day, najitolea vizuri, namtunza, natunza watoto wanakula, nimemwekea kazi, anafanya kazi vizuri, na msupport church. Mimi nimempea support vizuri from the beginning hadi sasa, na huwa namsupport kila kitu. Yeye ako kwa kwaya, unaona.
Na wakati wote wameenda, hata last year December walikuwa wameenda kwa ingine na kushoot pia bado Narok, nilimsupport fully, wakaenda wakatoa zile wimbo walikuwa wameenda kushoot huko. This time round hata sikuwa na pesa vizuri, kwa sababu wakati wanaenda kushoot kwa tunaelekea shule zinaelekea kufungua, unaona, na niko na watoto kwa shule. Sasa niko na mtoto shule, nilikuwa sijakuwa na pesa vizuri, lakini niko na ile nilikuwa nimetenga nilipia mtoto shule. Nikamsupport, nikachukua shilingi 7,000 nikampatia zake zenye anahitajika kutumia na pia zile walikuwa wapeane kwa ajili ya hiyo project, nikamsupport. Wakaenda Meru kwa sababu ya kushoot ngoma. Lakini to my surprise nakuja kushangaa kwamba wakiwa huko wameenda kushoot ngoma, yale mambo wamefanya huko ni mambo huwezi hata ukafikiria kwamba Mkristo mwenye umelelewa kwa kanisa kama SDA, unajua mambo na pombe hiyo ni kitu haiambatani kabisa. Unaona kwamba huyu mtu alikunywa pombe ukiwa huko, alilala na kiongozi wake wa kwaya wakiwa huko. Inaonekana bado hata ni mimba, ako na mimba ama ameshakuwa na mimba ya kwaya master. Unaona bro, mimi sasa naweza fanya nini kitu kama hiyo? Hata kama ni kusema kwamba wewe ni mtu ambaye una hiyo ni kitu unaweza understand kweli kwa watu wenye unajua. Bibi yangu mimi kwa muda nimejua haja hii ni betray. Sijawahi ona shuhudia kitu ya moja kwa moja. Sasa kuja kuona hii context venye imetokezea, naona ni kwamba kuna mambo yenye naweza kuwa sijui mengi. Hapa niko na watoto watatu. Huyu mtoto wa kwanza na hao wengine wawili wadogo, ni na wasiwasi kama ni wangu ama si wangu, unaona? Sasa kitu hata naweza taka kujua hawa watoto ni wangu ama si wangu, ni kwamba haiko, na hata sijui mahali yako kwa sasa hivi. Mimi niko na watoto wangu na washughulikia, sijui yako wapi. Sasa mimi mahali yako sijui, lakini naweza taka sana kujua ilifikaje ikafika kwa hiyo kiwango. Ninalea watoto wenye sio wangu na kuwa responsible kwa familia yenye sio yangu. Hiyo ndo mambo ambayo mimi inanisumbua na bado inanisumbua na sijapata majibu. Na naweza penda sana kupata majibu ya hayo maswali. Kwa sababu mimi it's like niko in a dilemma. Niko na stress mingi kwa sababu mimi kama na trust bibi yangu, nachukua kila kitu, najinyima fees ya mtoto. Saa hii shule mtoto nafaa nipeleke pesa, sijalipa. Lakini ninamshughulikia mke wangu kwa sababu hiyo project najua pia yeye aende afanye, kwa sababu amekuwa there from the beginning. Hiyo miaka yote ni vitu anahusika na, so singetaka aweze kufanya nini kukosa kwa sababu ya wakati huu. Ni hoja ni msupport aende amaliza hii, mengine tutasukuma polepole, lakini ikifika ni kwamba mimi namtrust namshughulikia kiwango kama hicho, lakini kuna hii betray aina hii, surely hata kama ni wewe bro unaweza kubali kitu kama hiyo? Mimi personally hiyo siko karibu na kukubaliana nayo, na ninaweza pata kuunderstand iliweza aje kufika kiwango kama hicho.
Na niko na uhakika wenye jibu tu ni watu wawili. Sidhani wewe mkubwa ama bibi yake. Bibi amekwambia pale ameenda?
Bibi hata toka hiyo siku mimi sijaongea na yeye. Alikuwa anajaribu kunipikia, sikuchukua simu jua kwa sababu hata sasa hivi bado sijasikia naweza ongea na yeye. Unaona? So hata sijui mahali yako kwa sasa hii kwanza, sijui.
Labda mkubwa ndiye atuambie. Juu yeye alikuwa hapo, tumeona messages zako na yeye. Zile za kindani zote. Mi niliamini mlienda kushoot vile mzee pia alidhani hivyo. Kumbe mambo yenu ikachange.
Mimi vile tulienda huko kushoot hiyo mziki, chanzo chetu cha kwenda huko ilikuwa tulikuwa tumeenda kushoot mziki ya kwenye kanisa yetu. Na hiyo shoot, unajua tu obvious watu walikuwa wengi, na bibi yako tulikuwa hapo na yeye, and most of the time ni yeye mwenyewe ndo alinikujia ile harakati ya ile usiku, alikuwa ananikujia, anaongea, tunaongea na yeye, namuuliza kama ako fiti, ananiambia. But saa shida ni moja, alikuwa kila saa ananiambia kuna shida katikati yako wewe na yeye. Naambia kuna saa zingine mnaletananga juu sana and hamsikilizani, we uko mkali sana kwake. Unaona, na pia kuna vile kuwa anaambia haumtoshelezi sometime vile anataka kutreatiwa. Na hapo ndio tulipo nilikuwa namtuliza sometime.
We, na Olimo, nikuulize, mi unanijua?
Yes. Yes. Nakujua.
Umenijua hii muda yote.
Yeah, nimekujua.
Mimi nakujua.
Wewe kama kuna unaweza kaa na wewe bibi yako, kama mnaweza, uko na bibi, si ndio?
Mimi niko na bibi.
Uko na familia vile mimi niko na familia, si ndio?
Yeah.
Ukianza kuniambia eti oh, sijui mnakaa bibi yangu kwanza mnakaaje kwanza kuongea kunihusu mimi, wewe mwanaume kama mimi, unakaaje kwanza kuzungumza na bibi yangu kunihusu na unakaa tu hapo unamsikiza?
Ah, unajua tu hadi wewe mwenyewe unajua tu venye wanawake wanakuanga.
Wewe unajaribu kumaanisha wewe you are into this.
Mm.
Ulikuwa kwa sababu huwezi niambie eti unakaa hapo kusikiza not unless you have an interest, unaona?
Hapana. Acha nikwambie ukweli, mi sikukuwa into this. Ni ile tu alikuja akanipata nimetulia, akaanza kuniambia maneno yote. Mi sikuwa nimemuuliza.
Na, we hii kwaya mmekuwa mkifanya function za kwaya muda mrefu, si ndio?
Ya, tumekuwa fanya muda mrefu.
Unaweza aje mimi unaweza aje kutrust kwamba sasa saa hii juu hii ndio juu imetokezea, ni mangapi mmekuwa mmefanya behind the pasia yenye haijajulikana ni mangapi?
Mm. Mm.
Ni mangapi?
Ah, sio mingi sana but hakuna ile mambo mbaya tumeshaifanya zaidi ya ile.
We ukisikia bibi yako anakaa na mwanaume mwingine wanaongea kuhusu kwa, unaweza ukasikia aje? Unaona tu ni kitu ya kuongelewa tu virahisi. Wewe bibi yako anaongea na mwana anaongea kukuhusu mambo kama haya. Ni nini? Wewe ni Mkristo, si ni kweli?
Yeah, mimi Mkristo.
Misingi yako ni ya Kikristo na una understand mafundisho ya Kikristo kwa sababu wewe uko kwa ndoa pia.
Yeah.
Bibi yangu kama ako kwako anakueleza shida kuhusu kwangu, ni nini unastahili ufanye kama Mkristo na wewe ni kiongozi bado kanisa imekutrust na mambo ya kushughulikia watu kwa kitengo fulani ndani ya kanisa, hasa wewe ni choir master.
Mm.
Ni moro gani unafaa ukuwe nayo mtu akikuja kuelezea kwamba ako na tatizo, kwa nini unastahili ufanye?
Inafaa niwaite nyi wote pamoja tukaweze kuongelea maneno tuitatue.
Sasa kutuita sisi pamoja tuongee tutatue, ndio kuchukua bibi yangu mnaenda kukunywa pombe, unaenda kulala na yeye. Hizo ndio sasa kutatua.
Sasa okay, nilikuwa najaribu kumwambia nikuite tukaweze kuitatua, lakini yeye mwenyewe ndo aliharakisha sana hii maneno, akaniambia saizi venye anafeel.
Hivyo ulikuwa unajaribu kusaidia kutatua. Kukuharakisha aje? Kukuharakisha hii kitu wewe, kulingana venye hata niliona mlikuwa mmeongea, sikumaanisha ni kitu umekuwa ukifanya. So hata kama ni kukuharakisha, kumaanisha wewe hakuna kuharakisha.
Sasa
Kwanza huwezi niambia uliharakishwa. Wewe unamwambia mambo eti sijui isikuwe kama ile ya mimba ya kwanza. Hao watoto wangu uko ni wako ama ni mimi naweza trust aje eti si wako, na ili hali kila kitu nimeona ni kwamba mmekuwa na uhusiano.
sio wangu.
Hii kitu huwezi niambia kwamba mmefanya kwa siku hiyo moja ama ni, it means you have been doing.
Ah, ni hiyo tu siku moja tu.
Wewe ukisikia bibi yako anafanya anaenda hata mahali anafanya kazi anahusikana na mtu na mambo kama is, kwanza kitu yenye inaniuma, wewe ni mtu unanijua vizuri, eh? Unanijua vizuri, mimi nakujua vizuri. Inafika hiyo kiwango ya kufanya kitu kama hicho?
Lakini sasa
Ungenipigia hata simu uniambie kwamba kuna hii na shida hii na hii na wewe nikuulize, hata kama anakuambia kwamba ukimwangalia tu bibi yangu vizuri, wewe unaona ni mtu ashughulikiwangi?
nilikuwa namwambia hiyo maneno. Ana hapana.
Ushaiona amekosa kitu? Na sasa inafika aje mahali eti sasa unaanza kuona kwamba ni mtu sijui anakuambia hii, how did you bought that? Ulinunua aje hiyo mambo ulikuwa unauziwa kwamba mimi sijui ashughulikiwi ama ulijua aje kufika kwamba sasa wewe ndio unaweza mshughulikia hizo vitu?
Hapana, mi siwezi.
Na mbona tuseme ni sheria ulichukua mikononi, si ndio?
Ah, ni yeye mwenyewe ndo nilipata tu kitendo ameanza kunishikashika hapo ndo tukafanya ile kitendo.
Unajua chenye unaniambia I make sense. We ni mwanaume, eh?
Mm.
We ni mwanaume. As a man, whatever you are trying to tell me, I make sense. Bibi ya mtu mnakaa chini anakueleza ni action gani unaweza ukachukua. Kumpeleka kwa kitanda tu ndio kutatua peke yake.
Ah, alikuwa ananiambia hiyo siku alikuwa such a lonely ni ani alikuwa amefeel pia wewe sometime unampeanga mapressure, unakuja unampigia makelele.
We, you are not making me to understand, yeah? You are not making me to understand. Na sijui tunaongelea nini. Ujue au make sense kwa sababu gani? We ni kiongozi, si ndio?
Mm, yeah, ndio.
Haya mambo umefanya ni ya kiongozi anaweza fanya.
Hapana.
Haya mambo kama kiongozi wa kanisa unastahili kufanya mambo ya aina hiyo.
Hapana.
Kando na bibi yangu, najua hao hiyo kwaya iko na watu over 30 kwa hiyo kwaya.
Mm.
Unataka kuniambia hakuna mwingine unafanya naye the same thing? Ni vile tu hii imejulikana, ni ngapi zenye hazijulikani?
Ah, hakuna. Hakuna ingine.
Wewe kanisa imekutrust na kuwa kiongozi wa function fulani unasimamia.
Mm.
Sasa imekupea mandate ya kwamba unalala na unatatua shida za ndoa kwa kulala na wanawake wenyewe.
Hapana. Sasa ndo nakwambia yeye mwenyewe ndo nilikuwa na hiyo siku namtuliza namwambia acha tukupigie simu niwaite nyote pamoja.
Ati unamtuliza kwa kumpeleka kwa kitanda.
Yeye tulikuwa tunaongea. Hapana, tulikuwa tunaongea.
Na mbona ulimwandikia, mbona alikuandikia mimba ya pili?
Maanishi hii ni kitu mmefanya kitambo, mmezoeana sana.
Hao watoto niambie, nataka nijue.
Ah, mi nilikuwa namwambia hiyo sio yangu.
Unasikia, mimi kitu nataka nijue.
Hmm?
Nataka nijue kama hao watoto ni wako ama ni wangu. Kwa sababu ikifika mahali kwamba hadi unalala na bibi ya mtu without protection even.
Sasa siwache basi tukua wanaume sasa.
Wanaume tunakuwa aje wanaume na unalala na bibi yangu?
Ndo nakwambia ili happen to that day na hakuna siku ingine imeshai happen tena.
Ili happen aje? Ili happen aje? Chenye kama singejua. Kama hata tungepatana na hao wa jamaa ningejua aje?
Ah, ndo nakwambia saa ilikuwa tu hiyo siku tulifanya hiyo kitendo.
Ni wangapi wenye imekuwa na siku zao? Okay, naweza kubaliana ilikuwa hiyo siku. Ni wangapi wenye imekuwa na siku yao? Kila mtu na siku yake. Tajua aje? Hii story ikifika sasa hata ifike kanisani, eh? Unaona itakuwa aje?
Itakuwa ngumu.
Juu mimi nafikiria iende kana juu sioni kama wewe uko worthy kuwa kiongozi wa kikundi chochote cha kanisa. Unaona? Hauko worthy. Hauko worthy kuwa family man. Unaona, bibi yako lazima ajue hii maneno, kanisa lazima lijue hii maneno, kwa sababu whatever you have done mimi imenivunja kabisa.
Naweza kuambia tu I'm sorry for what happened, but isifikie kwa watu wa kanisa.
Eh? Sorry for what? Sorry for what? Ah ah.
Si ni wanaume tuongee tukisikizana.
Sasa unataka kama wanaume tunaongea aje? Wewe tunaongea na unalala na bibi yangu.
Unisamehe, ili happen tu hiyo siku hiyo kitendo na haijawahi happen because
Hata kama ni hiyo siku, hiyo siku, hiyo siku ndo kama hata ili happen hiyo siku. Hii that's a way to go.
sasa unaona,
Tunaongelea hiyo, mimi sioni kitu tunaweza ongelea hapo kama wanaume, kwa sababu hakuna wanaume na kulala na bibi ya mtu. Hakuna wanaume na kulala na mshirika wa kanisa na wewe ni kiongozi wa kanisa.
ndo nakwambia unisamehe, ilikuwa tu hiyo siku na hakuna siku ingine itai happen again.
Unaona? Na kusamehea aje? Kwanza saa hii huyo bibi simuoni ako wapi?
I'm going to
Na kama umemweka mahali mimi najua.
nilimtext akuje tuweze kusort hii maneno.
Si unaona wanazungumza bado, unaona?
Ah, ni yeye mwenye
Mimi hiyo sasa naingilia eti tuongee aje na bado hata mnazungumza. Saa hii mimi sijui kama nalea watoto wenye si wangu. Kitu yenye iko mimi sioni tunazungumzia nini in fact. Mimi how make sense because siwezi kubelieve, ndakubelieve aje?
niamini tu kwa leo,
Uliwahi nakwambia aje kama bibi yangu alikwambia na matatizo ya nyumbani, ulichukua the right procedure? Ndo niweze kwa kama ungechukua right procedure hapo ungekuwa na make sense. Bro, you are not making sense. In fact sijui tunaongelea nini na wewe hapa sasa hivi. Mimi sioni kitu naweza zungumza na wewe muungwana kwa sababu mimi nalea watoto wenye niko sahi na wasiwasi kama ni wangu. Siko sure kama ni wangu. Unaona? Sasa hii hata huyo bibi sijui ako wapi. Ndio huyo anajaribu kuniuzia hapa uongo ati sijui nini. Na understand nini? Hmm? Ni wewe toka uende upatane na huyo, mi hata mambo yenu mi sijui. Enda uko na bibi. Enda uchukue yeye uongezee bibi wa pili na uende uongezee wengine wa kwaya bibi watatu. Mimi hata stori zako sitaki kusikia. How make sense na kusamehe aje?
nisamehe tu, nisamehe tu kwa leo like
Bro, mi si hii story mimi sioni mahali inaelekea kwa sababu it's not, this guy is not making sense. Inamaanisha kwamba huyu muungwana analala na wanawake watu tu ovyo ovyo hivyo.
hapana. Na
Yeye badala ya kuwa kiongozi afanye kazi yenye amepewa kanisani, yeye kazi yake anakimbizana na wanawake wa watu. Anatatua ndoa za watu kwa kuwapeleka kwa kitanda. Surely who does that? Eh?
ndo nakwambia unisamehe, sitairudia tena na tuka
Na kusamehe aje? Mi sikusikizi kwa hakuna kitu unaniambia. In fact unafaa utoke na uende. Mi sioni haja ya kuzungumza na yeye. Eh?
ile tunaweza kuambia tu nisamehe kwa sababu sasa unaona pia
Na nataka unisikize vizuri. Nataka usinione nikiongea hivi udhanie ati sijui it's because nina respect huyu jamaa.
okay, na kuunderstand.
Na mrespect sababu hata amefanya nijue kitu yenye ingekuja kuniangamiza baadaye. Eh? So usinione nikiongea na upole udhanie ati sasa tunaweza vile huwa tunacheka kanisani. What you have done to me is a serious issue. Na sijui tunaongelea nini. We in fact unafaa uishie.
Ile kitu naweza kuambia unisamehe, sitairudia tena, sitairudia tena hiyo kwa sababu saa
Sina si, una wewe muungwana ako na masikio. Hmm? Kurudia na nini? Ushafanya, hakuna cha kurudia. Chenye ushafanya, ushafanya, it is irreversible.
hiyo uhusiano yangu na yeye imeisha kama sitai tena mjaribu tena kumtext.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Nakwambia kwamba sitaki kukusikiza. Listen and listen carefully. I don't want to listen anything from you. Hakuna kitu nataka unielezee. Enda mali huyo kinyangarika yako, enda umchukue na muende mali umpeleke kwa bibi yako, uongeze familia. Na uchukue hao watoto, nataka nifanye DNA, nikipata si wangu uchukue, uende na wao. Hiyo story mimi sitaki kusikia. Mengine tutajua ya kanisa nini story yako. Kwanza wewe you are not a leader from now kwa church because I'm going to influence that.
Hapana, nisamehe tu
Nikusamee uendelee kukula mabibi za watu. We, no, listen.
sitairudia tu imani kwa sababu hata ile pia ni kazi yangu, hata mi hapo ndo napata pia mi kupata unga kuteach, hapo ndo napata mshahara yangu hapo hivyo.
Hiyo Kazi yako gani? Kazi yako kukula mabibi ya watu? Kulala na bibi za watu ndo kazi yako? You are not making sense. Young man, unasikia? Nasikia vizuri? Eh? Unanisikiza vizuri? You are not making sense.
Nakusikia, nisamehe.
Kitu yenye iko, we enda.
Enda uchukue huyo mwenye penye yako na si umesema umemtext mahali yako, enda umchukue na muondoke na muende.
Lakini sasa uhusiano wangu imeisha.
Sitaki kuwaona, sitaki kusikiza anything. Wewe jua kwamba what you have done ni hivyo na sitaki kulisten. Mambo yenye itaendelea kutoka hapo, sheria itafuata mkondo wake. Sawa sawa. Mimi mambo yako sitaki kusikiza.
Lakini naweza kuambia tu nisamee, utulie, utulie tu tusamee tusolve tena hii maneno.
You have betrayed our friendship. Unaniambia nitulie nini? Unaniambia nitulie ukilala na bibi yangu mimi nikitulia?
Mkubwa, enda tu, hakuna haja ya
We
Lakini najaribu kumwambia atulie tu tusolve hii maneno kuliko tena aende aniharibie tena kazi yangu.
ukipata mtu amelala na bibi yako no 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 no. Ah, ah, wewe fanya hivi, wewe mwenyewe ndio umejiharibia.
hii maneno ni noma.
Hakuna mtu amekuharibia, wewe mwenyewe ndio umejiharibia. Wewe ondoka, enda kabisa, na nisiwahi kuona, sitaki.
Nisamee tu kwa leo tu.
Enda, unataka kunikasirisha, enda, na sitaki kusikia stori zote kukuhusu.
Sawa.
Enda kabisa, na nisiwahi hata chaji.